Bwana, habari za wakati huu mtazamaji wa Kishamba TV. Mimi naitwa Morris, niko hapa kuweza kukupa update ambazo zinazoendelea katika viwanja tofauti tofauti, katika maeneo tofauti tofauti ya kimichezo. Sisi tunakupa habari zote zile za kijamii pamoja na kimichezo. Sasa niko hapa kuweza kukupa update ambacho kinachoendelea kule nchini Algeria. Watanzania wote tunafahamu kwamba timu yetu ya taifa inaenda kuzitafuta alama tatu ama alama moja kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho Algeria dhidi ya Taifa Stars. Sasa jioni hii ya leo Clifford Mario Ndimbo ameongea na Watanzania. Ni kitu gani ambacho ameongea na Watanzania kuelekea kwenye mchezo huo? Afisa habari huyo wa shirikisho la mpira wa miguu Clifford Mario Ndimbo anatueleza ni kipi ambacho kinachoendelea kunako kambi ambayo wameweka Taifa Stars kule nchini Algeria.
Kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars tayari kimekwisha ingia Algeria kwenye mji wa Annaba ambako ndiko utakapochezwa mchezo wetu wa marudiano wa kufuzu AFCON dhidi ya Algeria, mchezo ambao utachezwa kesho saa 2 za usiku kwa hapa Algeria, ambayo ni sawa na saa 4 za usiku kwa nyumbani Tanzania. Baada ya kambi ya Tunisia kwenye mji wa Tabarka jana, timu imevuka kuingia hapa Algeria na jana ikawa na maandalizi ya kuweka miili sawa, lakini leo saa 4 za usiku hapo nyumbani ambao ni saa 2 ya hapa Algeria, kikosi kitakuwa kinafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Na mazoezi yatafanyika kwenye muda ambao mchezo utachezwa na kwenye uwanja ambao ndio utatumika kwa mchezo huo wa hapo kesho. Na wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania tumeungana nao hapa Algeria na wameshiriki kwenye program zote za kuanzia hapo jana na zile ambazo zinaendelea. Tunawashukuru Watanzania ambao wanaishi Algeria ambao kiukweli walijitokeza wakati timu inaingia hapa Algeria jana wakatupokea, lakini pia vile vile kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho wametuahidi kwamba watakuwa sehemu ya watakaohudhuria uwanjani katika mchezo huo. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa pia kwamba tupo ugenini lakini tunapata Watanzania ambao watatoa sauti zao uwanjani katika mchezo huo. Kwa hiyo sio kinyonge, tunaamini kwamba kwa namna ambavyo ari na morali kubwa ya wachezaji ambayo ipo, kila mmoja ukizungumza naye anatamani mchezo, anaona kwamba nafasi bado tunayo, na kama tunavyofahamu kwamba matokeo chanya ndio ambayo yatatuvusha kuelekea kwenye AFCON. Na kusema kweli tuko hapa Algeria na AFCON tunaitaka na tunaamini kwamba tunatoboa kesho. Basi tuendelee kuomba dua pia kwa wale ambao mko mbali na hapa Algeria ambao hamtaweza kufika uwanjani. Kwa hiyo tutakuwa pamoja kwenye masuala ya dua na maombi kuona namna gani ambavyo Tanzania kwa mara nyingine tena itaweza kuikata tiketi ya kufuzu AFCON dhidi ya Algeria. Lakini pia vile vile tuna ishukuru serikali kupitia ubalozi wa Tanzania hapa Algeria ambao kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tunashirikiana nao tokea tukiwa tuko Tunisia, tumekuwa na mawasiliano mpaka tunavuka kuingia hapa Algeria, na bado tunaendelea pia kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine, na yote ni kuhakikisha kwamba timu iko salama, kuhakikisha kwamba timu inakuwa inafanya maandalizi yake kwa utulivu mkubwa na inakwenda katika mchezo wa hapo kesho pasipokuwa na tabu yoyote. Na kwa hapa Algeria timu imefikia kwenye moja kati ya hoteli ambazo zina mazingira mazuri, na yote ni kuwaweka sawa kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye mchezo huo bila bugdha yoyote. Timu iko Sheraton Hotel ya hapa Algeria kwenye mji wa Annaba. Utaona ni namna gani ambavyo tunawaweka pia kisaikolojia wachezaji kuelekea kwenye mchezo wenyewe, kwamba saikolojia ikae sawa sawa, kuhakikisha kwamba akili inakuwa ni kwenye mchezo wenyewe wa hapo kesho, ambao ndio utatoa picha ya namna gani ambavyo tunaikata tiketi ya kufuzu AFCON.
Bwana, kama ulivyosikia Clifford Mario Ndimbo, mimi na wewe kumbe tulikuwa hatujui kwamba Hali ni shwari kabisa kunako kambi ya Taifa Stars kule nchini Algeria. Si wengine tulizoea kwamba Waarabu tukienda kwao kutakuwa na mambo mengi sana ambayo yatatokea. Sasa kumbe hali ni shwari, wachezaji hawana pressure kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Tumeambiwa kwamba tufanye maombi makubwa sana, tufanye dua kubwa sana, lakini pia tuendelee kuisupport timu yetu ndani na nje ya uwanja. Kwa wale ambao wako kule nchini Algeria, wameambiwa kwamba wajitokeze kwa wingi uwanjani kuwapa sapoti wapiganaji wetu hapo kesho, lakini pia sisi ambao tuko huku nje ya uwanja tuweze kuwapa sapoti wapiganaji wetu. Mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba Media. Hii ni update ambayo tumekuletea usiku huu wa leo kwa lengo tu la kukuweka sawa wewe Mtanzania mwenzangu kuelekea kwenye mchezo huo. Nikukumbusha kwamba Kishamba Media kesho tutaitangaza hii mechi majira ya saa 4. Hii mechi ndio inaanza saa 4 usiku. Sasa sisi Kishamba Media tutakuwepo hapa kuweza kuileta mechi hii live kabisa hapa hapa kupitia Kishamba Media. Tutakuwa na watangazaji nguli hapa dakika zote 90 tutakutangazia mchezo huu.